Katika mjengo wakati kama huu unapomwona mwanamke bila shaka utadhani amekuja tu kwa biashara hii ya chakula, lakini mambo ni tofauti katika mjengo huu wa Zawia Apartments, kwani kuna mwanadada bomba, mwanamke bomba Violet Kenyan huyu ambaye yuko hapa kwa kazi ya ujenzi kama wanaume hawa wengine. Violet, naona ni time ya lunch sasa. Mwanzo wewe unakula lunch kwa muda gani pengine kabla kurudi kazini?
Mi hapa nimekula for 20 minutes, sasa ni wakati wangu wa kurudi kazini.
Sawa, twende kazini tukaone kazi yako. Violet, nakuona na ndoo, pengine ndoo hii kazi yake ni nini hapa katika mjengo?
Hii ndio nachotea maji, tunaenda kuchanganya simiti na mchanga, tunapiga plaster.
Sasa mko katika shughuli ya kupiga plasta.
Tunapiga plaster.
Violet, wewe huwa unaingia kazini saa ngapi?
Mi unajua naishi Kibera, sasa natoka Kibera saa 12:40, naanza safari yangu ya kuja kazini. Hapa kazini naingia 15 minutes to saa 1.
Ilikuwaje ukaingia katika hii kazi ya mjengo?
Hii kazi nimejaribu kazi nyingi, hata kazi ya nyumba mi nimeshafanya. Na ni changamoto ya maisha, unajua kwa ndoa. Ikabidi nianze kujitafutia, nisitegemee mzee. Nikaanza kazi ya mjengo. Hii kazi ya mjengo nimefanya mjengo nyingi sana. Almost naelekea 10 years. Mjengo hata Fenam Estate huko Lang'ata mimi nimejenga.
Sasa katika hiyo miaka 10 ambayo umefanya ujenzi, hapo ulikuwa umeshaacha kuzaa ama ulikuwa unaendelea kupata ujauzito?
Kakuja hivi. Hapana, kuna mtoto nimezaa kama nafanya kazi ya mjengo na nilifanya mpaka last na nikakuja kuzaa. Nimejaza sana. Na hii mtoto.
Kumaanisha ukiwa na ujauzito bado unakuja mjengoni.
Bado nafanya kazi sasa nikikaa na hiyo ndio kazi inanilisha, inanilelea watoto kwa mjengo.
Siku yako ya kwanza katika kuja mjengoni ilikuwa namna gani?
Saa hiyo unajua nilikuwa na body. Kwenda kwa kazi nyumba wakaona walikuwa wanasema kwa mjengo wanawake wanono hawezi kazi ya mjengo. Sasa kwenda Muhindi akaniona akasema hapana, mimi pana nataka wanawake mnono, wanawake wanono pana weza kazi. Mimi nikamwambia nijaribu, just try me and you'll see. Sasa wakanijaribu wakanipatia kwanza kazi ngumu sana, walikuwa wanakoroga. Wakanipatia koroga, wakaona mimi naweza. Sasa hata wanaume walikuwa wanakuja pale, wanashinda hiyo kazi. Mpaka Muhindi ananiambia mbona huyu mwanamke anaweza na nyinyi wanaume hamwezi.
Umetuambia mume wako pia na yeye anafanya vibarua vya hapa na pale. Yeye anaichukulia vipi kazi yako ya mjengo?
Tulipatana kama nafanya kazi ya mjengo na naielewa pia, yeye jua anafanya ni hustle kama hii pia yeye anazifanya. Sababu mabagui jua anajua mimi ni mtu mzima. Nikienda pale kwa mjengo mimi najielewa kama mwanamke. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ule mwanaume niko naye anaelewa. Anaelewa kazi nafanya. Tunaweza saa zingine tuchelewa ama tukuje mapema. Sasa ina depend.
Mara nyingi hata wanaume huwa wanakosa kazi za mjengo. Iweje wewe umeifanya kazi hii kwa muda wa miaka 10?
Unajua ni bidii yangu, alafu tuna connect na wale fundi tunafanya nao. Unajua unachukua namba zao. Sasa kazi kiisha kama hawa nitapiga, nijue huyu fundi ama ni, kama wanapenda kazi yangu ananipigia uko wapi? Mimi nimeenda kwa mjengo fulani tukutane, kuna kazi hapa.
Kuna ujuzi wote ambao umepata katika hii kazi yako ya kuja kwenye mjengo?
Ujuzi mimi hata kama kwa nyumba yangu nakaa Kibera, mwenyewe nimeplasti kwa mlango wangu. Mlango wangu mwenyewe nilijiwekea simiti nikaplasti hapo. Hata nikiona sasa kuna nyumba kuna chubuka, kwa mwenyewe nachukua kasimiti na nini, napiga napigilia hapo naweka plaster mwenyewe. So at least kuna pahali mimi mwenyewe naweza tengeneza.
Violet, kuna wanawake wanasema wao hawawezi kuingia katika kazi za sulubu, pengine kuonekana kufanya kazi ngumu kama hizi. Pengine ungewaambia nini wewe?
Ina depend ni shida gani uko nayo ndio itakutoa kwa nyumba. Kama mimi najua shida zangu ndio zinitoa kwa nyumba nikuje kwa mjengo. Sasa ule naona kazi ya mjengo hafanyi, labda najijua kwa sawa, lakini mimi najua kazi ya mjengo ni kama kazi inachukua kama kazi zingine, kidharau tena naheshimu sana. Na sioni aibu. Mimi hata ukokuja penye nimekaa, ulize Violet anafanya kazi gani, watakwambia huyu mama anafanya kazi ya mjengo.
Ungepatiwa fursa ya kuchagua kazi, ni kazi gani nyingine ungefanya mbali na hii ya mjengo?
Mimi naomba juu unajua miaka yangu inaelekea na hii kazi ya mjengo sitaendelea kufanya. Vision yangu nataka nipate shamba. Nitoke hapa Nairobi kama niko na shamba yangu, ninunue shamba, niende ni settle, nifanye farming. At least nauza kuku, ng'ombe yangu nakamua maziwa nauza. At least naomba hiyo shamba ikikuwa kwa barabara, pia nifungue business hapo kwa barabara. Hiyo ndio vision yangu, lakini haijatimika, lakini niko na imani one day nitakuja kutimiza.